Ili kuweza kutimiza ndoto katika maisha yako, kuna kitu lazima kitoke ndani yako, ama kuna injini ambayo inaweka msukumo kutoka ndani yako ili wewe uweze kuwajibika kuweza kutimiza ndoto zako. Leo tunaenda kuangalia mambo ya msingi ya kuyazingatia ili kuweza kufanya biashara yako, hasa biashara ambayo tunasema biashara kutoka ndani yako. Kabla ya kuanza kipindi chetu, naomba nikukaribishe kwanza uweze kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia tunakuomba uweze kushare link hii kwa watu wengine ili wao pia waweze kuwa sehemu ya wale wanaoweza kupata maarifa haya. Sasa naomba nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, na leo nataka tuende tukaangalie kitu kinachoitwa biashara ndani yako. Biashara ndani yako ni mambo gani ya kuweza kuyazingatia ili ukaweza kufanya biashara ambayo inatoka ndani yako na ikaweza kusaidia wewe kuweza kupata faida zaidi ama kuweza kujipatia faida na kipato ambacho unakihitaji katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kuliangalia ni kwamba cha kwanza kabisa, tambua hazina ndani yako, kwamba ndani yako kuna vitu ambavyo moyo wako unatamani kuvifanya kwa bidii, lakini kuna vitu ambavyo moyo wako unachelewa kuvifanya. Kwa Kiingereza huwa tunasema kwamba passion. Ile passion ni kama hamu, hamu ambayo wewe unatamani kukifanya kitu muda wowote. Tunasema masaa 24 muda wowote ukiamshwa, unaweza ukaifanya kazi yako kwa ukamilifu sana. Kuna watu wanapenda kuendesha magari na muda wowote akiamshwa usingizi unaisha, anaanza kuendesha gari na safari inaenda kuwa ni safari nzuri. Wanapenda driving. Kuna watu ambao wanapenda kupika chakula vizuri, muda wowote akiombwa na majirani zake na marafiki zake anajisikia vizuri kwenda kuandaa chakula ama kwenda kupika chakula. Kuna watu ambao wanapenda kufanya utafiti ama research, muda wowote akipewa jambo lolote anafikiria ni jinsi gani ya kuweza kufanya utafiti wake ili aweze kupata matokeo. Kwa hiyo kuna kitu ndani yao ambacho ama ndani yako ambacho kinakusukuma wewe muda wowote kuweza kufanya kitu kwa moyo mkunjufu na kwa bidii zaidi, lakini pia kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ukiweza kutambua kitu hicho ndani yako, tayari hicho hapo ni biashara kubwa ndani yako. Kwa hiyo hiyo biashara ukiweza kuifanya ama ukaweza kuexecute idea ama wazo la biashara ambalo linatokana na kile kitu ambacho ndani yako hamu yako inakusukuma kufanya bila kukata tamaa na wakati wowote, basi wewe uko kwenye sehemu nzuri ya mafanikio. Jambo la kwanza, tambua kile ambacho kiko ndani yako au discover what is within you. Kitu ambacho kiko ndani yako kinaweza kukusaidia wewe kuweza pia ndoto yako ambayo wewe unaihitaji. Jambo la kwanza. Jambo la pili na la muhimu sana ni kwamba geuza kipaji chako kuwa suluhu. Unapokuwa na hamu ya kufanya kitu, manake unaweza ukawa na kipaji ya kitu ambacho unakifanya wewe au unakipendelea katika maisha yako. Tazama, kuna watu ambao ni waimbaji, wengine wamekuwa very successful, wamekuwa fanikiwa sana, lakini wengine wamepata mafanikio sio makubwa sana. Kuna watu wengine ambao ni wanapenda football au wanacheza mpira wa miguu, wengine wamefanikiwa sana, lakini wengine wamepata matokeo ambayo ni average. Kuna watu ambao wana vipaji mbalimbali ama katika uongozi, katika tasnia mbalimbali, wengine wamekuwa very successful, wengine hawajafanikiwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema lazima uweze kugeuza kile tunachoita kipaji chako kuweza kuwa suluhu. Kama wewe ni mchezaji wa mpira, basi wapatie burudani mashabiki zako ili waweze kufurahi wakijua kabisa kwamba leo tukienda kumwangalia, tunaenda kuangalia mechi fulani, lakini mtu anajua moyoni mwake kwamba anataka aje kutazama wewe jinsi unavyofanya. Kwa hiyo tayari wewe umeshasababisha kipaji chako umeweza kukigeuza kuwa ni suluhisho, kimeweza kuwa ni burudani kwa mtu mwingine. Mtu anaenda kuangalia mwimbaji au anasikiliza mwimbaji kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe utampatia kile kitu ambacho anahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo wewe unageuza kile kipaji chako tayari kuwa ndiyo suluhu ya tatizo ambalo linamkabili mtu. Bila kugeuza kipaji chako kuwa suluhu ya changamoto inayomkabili mtu, bado utakuwa hujaweza kupiga hatua. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba kipaji chako ni upekee na utambulisho kwako wewe mwenyewe, kwa sababu kumbuka kwamba unapokuwa unafanya kitu ambacho ni wewe pekee ambaye unakifanya vizuri kwa ufanisi na una passion nacho. Mimi hata nikiiga hicho kitu ambacho wewe unakifanya, kimsingi naweza nikapata matokeo, lakini siwezi kupata matokeo sawa na wewe ambaye unayapata, kwa sababu wewe mwenyewe kwenye kipaji chako ni kama you are a brand. Kama nilivyotolea mfano, kama wewe sio, hauna passion ya kucheza mpira, hauko katika umri wa kucheza mpira, hata ukijaribu Huwezi kufanana na yule ambaye tayari ana hicho kipaji cha kucheza mpira ambacho anaweza akakigeuza kuwa ni suluhu ama akakigeuza kuwa ni suluhu ya changamoto inayomkabili mtu mwingine. Kwa hiyo upekee ule ni kitu cha muhimu sana. Wewe unakuwa ni brand wa kile ambacho anakifanya. Hata mtu mwingine akikiiga hawezi kupata matokeo yote, kwa sababu kile ni wewe na wewe ni kile kitu. Hilo ni jambo la tatu. Kitu cha nne ni kwamba ni uvumilivu wakati wa changamoto. Wewe unafahamu kwamba unapokuwa una kipaji chako unataka kukigeuza kuwa biashara, kuna mambo mengi unakumbana nayo. Una wazo zuri la biashara, unaliweka mezani, linapingwa hata na watu unaowaheshimu na watu ambao unawapenda, ama wanaanza kuonyesha ni kwa jinsi gani wengine wamefanya na wakashindwa kufanikiwa, na hivyo hata wewe utashindwa kufanikiwa. Hawa watu wanakuwa na mawazo hasi. Kwa hiyo unaweza ukapambana na changamoto aina hiyo, lakini tazama, unaweza ukawa na changamoto ya kwamba unahitaji kufanya hicho kitu, lakini fedha huna, na labda pengine hata muda unakubana sana kutokana na shughuli zingine unazokuwa unazifanya. Hizo ni changamoto ambazo wewe lazima uzitafutie suluhisho, au lazima uweze kuvumilia wakati hizo changamoto zinatokea, ili uweze kufikia kwenye ile ndoto ama dream ambayo wewe unawaza kwenda kuifikia. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni kwamba anza na ulichokuwa nacho. Kama wewe una kipaji, anza nacho. Kama wewe ni mpishi, anza kidogo kupika. Kama wewe unahitaji kufanya chochote, unahitaji kutoa ushauri, anza kidogo. Usipoanza, kuanza tunasema ndiyo sehemu ya kwenda kwenye mafanikio. 10 unayoiona ilianza na moja, 50 unayoiona ilianza na moja, 100 unayoiona ilianza na moja. Bila kuanza ni ngumu mno kuweza kufikia hatma ama kuweza kufikia mwisho wa mafanikio ambayo wewe unatamani kuyafikia. Naomba nikutie moyo kwamba wewe kama unacho kipaji, wewe kama unalo wazo, wewe unahitaji kufanya chochote, muda wa kuanza kufanya ni sasa, sio kesho, sio baadaye. Sasa ndio muda sahihi, na amka, anza kile ulichokuwa nacho, na Mungu ataendelea kuwekea nguvu na wewe utaendelea kukifanya kwa sababu unakipenda, na hicho kitaendelea kuwa au kitafanyika kuwa ni mageuzo ya yale maisha yako ya sasa. Maisha yako ya sasa yanaweza yakabadilishwa asilimia zote na kile ambacho unaenda kufanya, ambacho ndicho hicho tunachoita ni kipaji chako. Nakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Nikuombe kama ni mara ya kwanza uweze kusubscribe katika kipindi chetu, lakini pia tunakuomba kwa moyo wa dhati kabisa uweze kushare na watu wengine link hii, ili na wao pia waweze kuwa sehemu ya wale wanaopata maarifa kama wewe unayoyapata. Tunasema kila kitu kinaanza na wewe. In that case it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na karibu sana.